Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media. Hii ni Limo Media, mimi ni Patrick Temba. Nina habari mbaya ambayo imetufikia hivi punde kuhusu waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Hamis Kigwangalla. Wanasema msiba hauna hodi, pia kifo hakina mzoefu, kifo hakina mwenyeji na kifo hakina rafiki. Hatuamini na kudhani kama kuna mwenye urafiki na kifo au mwenye uzoefu na kifo. Kifo ni kitu kigeni ambacho kwa kawaida hutufikia na kutuachia majonzi, vilio, masikitiko makubwa kwa wanadamu. Kwa upande mwingine wanasema kifo hakina taarifa, na yote kwa yote mipango ya Mungu huwa haina makosa. Mbunge wa Kigoma mjini Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ameandika katika ukurasa wake wa Twitter Februari 21, 2019. Ninanukuu: nimepata maumivu makali baada ya kusikia taarifa za msiba wa Zul Hamis Kigwangalla. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana kwa msiba ndugu yangu Hamis Kigwangalla, na Mola akupe subira katika mtihani huu mkubwa tena na mzito sana. Tupo pamoja nawe. Tumshukuru Allah kwa yote. Hayo yote ameandika Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa Twitter. Habari mbaya na ya kusikitisha zilizotufikia ni kwamba mtoto wa waziri wa maliasili na utalii anayejulikana kwa jina la Zul Hamis Kigwangalla amefariki dunia Februari 21, 2019. Taarifa za msiba. Msiba upo nyumbani kwa Waziri Hamis Kigwangalla kwenye nyumba za mawaziri Makumbusho jijini Dar es Salaam. Na maziko ya Zul Hamis Kigwangalla yatafanyika Ijumaa tarehe 22, 2019 saa 10 jioni wilayani Nzega. Inauma kumpoteza mtoto, ila yote ni mipango ya Mungu, na mipango ya Mungu huwa haina makosa. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Limo Media kwa pamoja tunatoa pole zetu za dhati kwa familia ya Hamis Kigwangalla pamoja na wote walioguswa na msiba huu. Mungu amweke sehemu sahihi Zul Hamis Kigwangalla. Niliyekuletea taarifa hii, jina langu ni Patrick Temba kutoka Limo Media.